Nzuri kama mfumo wa kuishi we mwenyewe kuanza kuwaza yaliyo mema, yaani kujipa jukumu la wewe kuanza kuwaza jema binafsi bila kutegemea nani anakusukuma. Wewe mwenyewe unaanza kuwaza kwamba hivi nifanye nini, kwa sababu mpaka unawaza mabaya ujue kuna mambo machache unayoyafanya duniani, lakini kama kuna mambo mengi mengi unagusagusa mabaya, hautakuja kuwaza, utakuja kuwaza mema tu. Sisemi ukitafuta fedha sana, ukitafuta fedha sana ndipo hofu inaongezeka sana, kwa sababu shina moja la mabaya kubwa ni mtu kupenda fedha. Na mtu akishapenda fedha, ujue huyo basi kuondoa uhai wa walionayo watu wengine ni rahisi sana. Mtu akipenda cheo, kuondoa uhai wa walio na hekima na adabu mbele za Mungu ni rahisi sana, au walio na haki ni rahisi sana. Kwa hiyo mimi kama mwanadamu ni jukumu langu zaidi kukuambia wewe mwanadamu kwamba ni lazima ufikiri sana kwamba hivi leo nimeamka, nahitaji kuwaza nini, nahitaji kufikiri nini, nahitaji kufikiri kitu gani, hivi niwaze kitu gani ambacho kitaweza kunisaidia mimi nikawa na baraka kwa Mungu, ama tunaita kwa Mwenyezi Mungu, ama kwa Mungu. Hivi niguse kipi leo hii? Nani nimemwazia vibaya? Kwa sababu itakufaidia nini ndugu ukamwazia mtu vibaya, ukamfanyia vibaya, ukamuumiza mtu kama nilivyoumizwa mimi, alafu bado ukawa bado unafaidi tu, unasema mimi ndio, yani niko vizuri na naendelea vizuri na nitazidi kufanya uharibifu mkubwa wa staili hii. Mimi kama mwanadamu ambaye nimetumwa na Mungu, kutokana na kitabu cha Ezekiel ile, anasema kwamba mwanadamu endapo utamuona mtu mbaya anafanya njia mbaya na akifa katika huo ubaya, usipomwambia wewe, damu hiyo nitaitaka mikononi mwako. Kwa hiyo nahitaji kila itwapo leo ufikiri iliyo haki, waza yaliyo mema, fikiri yaliyo mema, waza jambo jema juu ya mtu mwingine, juu ya chochote, juu ya mume wako. Ndoa zinapalanganyuka siku hizi kwa sababu kila mtu anajiwazia kivyake. Yaani huyu anataka faida yake na huyu anataka faida yake, huyu hataki hasara na huyu hataki hasara, huyu hataki kujibiwa vibaya, huyu hataki kujibiwa vibaya. Hakuna anayeshuka katikati yenu, na ndio maana maisha yanakuwa vibaya. Lakini kama utamuomba Mungu vizuri, utatulia vizuri mbele za Mungu na kumuomba Mungu vizuri, Mungu atakupa hekima na adabu namna gani ya kuishi katika ulimwengu huu. Sisi wengine maisha yetu wala yani hayana haja hata ya kuongezeka. Yaani hivi hivi tulivyo, mimi kama mimi, yani hapa hapa hata nilipo hivi, hata nikisema niishie hapa inatosha sana kuishi duniani, kwa sababu dunia iliyojaa dhulma, uharibifu mbaya. Ndiyo hali yangu si nzuri, ni mbaya. Mpaka hapa najitahidi tu, yani najikaza, nikija mbele yako najikaza, lakini bado inanipasa nisimame hata kwa dakika chache nilizoachiwa na Mungu. Lazima niseme kwamba we mwanadamu, waza mema, jaribu moyo wako umalize na jema, usimalize na baya. Itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote, ukapata hasara nafsi yako, ukapata utajiri mzee, dhahabu zote zikawa zako, kila kitu kikawa chako, ukawa unamiliki, lakini umewekewa masharti mabaya sana kwenye hizo fedha zako, kwa sababu huwezi kujilinda pasipo Mungu mwingine. Na ni afadhali utafute Mungu aliye halali, aliye na uwezo wa kukulinda kihalali, kuliko Mungu haramu ambaye lazima akupe masharti. Na pia hakuna upande usio na masharti. Upande wa masharti ya Mungu aliye hai unasema usifanye mabaya, na upande wa masharti ya Mungu aliyekufa, Mungu mtaka hela, Mungu mtaka cheo, masharti yake ni kufanya ubaya tu. Kwa hiyo ni afadhali uwaze kutenda yaliyo mema, hiyo ndo faida yako ya milele.